Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ninautuma moto utokao kwako Mungu wa uzima, ukaangamize kwa jina la Yesu mapepo na majini, kila aina ya nguvu ya kuzimu ikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Baba, Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi ndani ya mioyo yao kuanzia sasa, akaendelee kuwatia moyo na kuwafundisha yapasayo kuenenda nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana, wao wamepokea msamaha kutoka kwako katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa kuwaokoa, sante Mungu kwa kuwabadilisha. Utukufu na heshima ni kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako ninawabariki kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa kubarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, roho za kuzimu, huna mamlaka ndani ya mwili huu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka, huna mamlaka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Barikiwa kuanzia sasa. Yesu Kristo aliye hai akupe nguvu ya uzima ndani yako katika jina la Yesu. Sante Mungu aliye hai kwa kuwapokea watu wako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Sante Bwana Yesu. Kuanzia sasa nyie wote ambao mmemkiri Yesu, mmekuja mbele kwa moyo mkunjufu kabisa, mmeokoka, na sasa ninyi tunawakaribisha katika ufalme wa mbinguni. Mbarikiwe sana. Wenyeji wa mkutano mnaweza mkawasaidia watu hawa ili kwamba kuwapa maelekezo ili waendelee kutembea katika ufalme wa mbinguni. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa uzima. Wasaidie tu. Unaweza kuwapeleka pale kwa ajili ya kuwapa ushauri. Tunayo nafasi nyingine. Biblia inasema wazi, akusamee maovu yako yote na akuponya na magonjwa yako yote. Na hii ni ahadi kutoka kwake yeye Mungu aliye hai. Unasema leo nimekuja kwenye mkutano, ninataka niondoke.